Tu kwa sababu, ila uliletwa ili utimize kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuleta kwa sababu kuna kusudi fulani ambalo ulikuwa umelibeba. Wakati anakuachilia tumboni mwa mama yako, kuna kitu ambacho Mungu alitaka ukizaliwa uje ukitimize kwenye maisha ya ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Huduma uliopewa haikuanza tu, ila ilianzia tumboni. Asifiwe. Ilianzia tumboni mwa mama yako. Mungu anamwambia Yeremia, nalikutambua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, nilikufahamu hata kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kusudi la kumleta Yeremia duniani lilikuwepo tangu mwanzo, hata kabla ya ile mimba haijatungwa. Yeremia alikuwa ameandaliwa kwamba kuna mtu mmoja atazaliwa, ataitwa Yeremia, atakuja kusimama kama kiongozi kuliongoza taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Kuna mtu atazaliwa, ataitwa mtu fulani, ambaye huyo mtu atakuja kwa ajili ya kusimama na kusudi fulani. Kuna mtu fulani atazaliwa ili aje kubeba maono ya kanisa. Kuna mtu fulani atazaliwa ili aje kuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Kuna mtu fulani atazaliwa ili aje kuwa mchungaji achunge kanisa. Kuna mtu fulani atazaliwa ili aje kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa. Na hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu la wewe kuletwa duniani. Bwana asifiwe.